Naam, hicho ni kiashiria tosha cha kukutambulisha wewe kuwa hii ni Jamii Leo, na matumaini yetu kuwa huu mzima wa afya kabisa, na tunakukaribisha ili kuweza kufahamu yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi ni Ramadhan Ngora na tunaelekea moja kwa moja kuanza taarifa yetu, na tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo tunaambiwa kuna taarifa kuhusiana na mwanafunzi aliyepigwa risasi na polisi eneo la Fire.
Naam, ni habari hiyo. Mwanafunzi wa shule ya sekondari Gerezani amepigwa risasi na askari polisi. Kwa mujibu wa maelezo ya mwanafunzi huyo, tukio hilo lilitokea akiwa njiani kutoka shuleni ambapo aliona gari mbele yake na ghafla akaona risasi zikirushwa na moja kumpata eneo la paja.
Mwanafunzi huyo amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili akisubiri kufanyiwa upasuaji, lakini kamanda wa polisi mkoa wa Ilala huyu ni Hamdun Salum, yeye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa sasa upelelezi unaendelea, na mpaka sasa tunaambiwa kwamba askari wawili wameshikiliwa kuhusiana na tukio hilo.
Ni habari za masikitiko. Na katika takwimu kuhusiana na habari hiyo, maoni jumla ya zaidi ya 6500, mtazamo wa jumla 80% wanauliza nini sababu ya askari huyo kumfyatulia risasi kijana huyo, na 20% wanampa pole mwanafunzi huyo na kusema ajali kama hizo hutokea.
Naam, tuelekee sasa katika kuangalia maoni ya wadau wetu, tukianza naye Kisu Changariba anasema ingekuwa ni risasi moja tungesema ni bahati mbaya, ila ya kwanza imemkosa, ya pili kumpata, na ya tatu ikilenga kioo cha gari. Alikuwa anadhamiria kutoa uhai wa huyo mtoto.
Ana mashaka. Naye Coco Channel anasema itabidi watoe tamko la nini kimewapelekea kupiga hizo risasi.
Hizo ni comments ama maoni ya wadau katika habari yetu ya kwanza. Tuelekee katika habari yetu ya pili, na hii ni kuhusiana na yule mtu ambaye alikuwa na VVU na alifanya mapenzi na wanawake 104, lakini mahakama huko Malawi imemhukumu miaka 2 jela.
Na mahakama moja nchini Malawi imetoa hukumu ya miaka 2 jela kwa mtu mwenye virusi vya ukimwi ambaye alikiri kufanya tendo la ngono na zaidi ya wanawake 100 na wasichana bila kutangaza hali yake.
Huyu ni Eric Aniva, alipatikana na hatia ya kutekeleza mila zenye madhara chini ya sheria za kijinsia za taifa hilo baada ya uchunguzi kubaini alivyolipwa na ili kuwafanyia sherehe za kutakasa wasichana wadogo pamoja na wanawake wajane. Ni ya huko nchini Malawi hayo.
Naam, na hakika ni mila potofu hizo. Na katika takwimu maoni jumla ya zaidi ya 8500, mtazamo wa jumla 95% wanasema adhabu hiyo ni ndogo sana, na 5% anasema kwa hali yake ya ugonjwa aachwe tu, atahukumiwa na Mungu.
Ni kwa upande wa takwimu huo, tukaangalia alichokisema mdau wetu, tukianza naye Lulu Mlinga anasema miaka 2 kweli, wakati ameshaua wengi, yani inaniuma sana, na tangu niliposikia habari zake na tafakari sijui hata adhabu gani inamfaa. Mbaya sana huyu jamaa.
Dastan Mbilinyi anasema ni bora wamwache ahukumiwe na Mungu tu, maana dhambi zake na maradhi ni mizigo tosha.
Hivyo ndivyo aonavyo yeye kwamba mwache Mungu mwenyewe amhukumu. Tuelekee katika hoja sasa. Hoja inasema na imetolewa naye Humphnick, anasema nimekuta mke wangu ana mimba ya mtu mwingine.
Anaendelea kusema na hoja yake, anasema mimi ni kijana niliye kwenye ndoa changa. Mara tu baada ya ndoa yangu niliondoka nchini kwa takriban mwaka mmoja. Nimerudi jana usiku, nimekuta mke wangu ana mimba kubwa. Nimepatwa na mshtuko mkubwa sana. Sijamuuliza lolote hadi sasa, nina uchungu sana moyoni. Naomba ushauri nifanye nini?
Anaomba ushauri afanye nini, na kama ilivyo ada ameshauriwa mengi sana, lakini tukaangalia kwa upande wa takwimu ambapo asilimia 65 ya wachangiaji zaidi ya 640 wanamlaumu kwa kuwa mbali na mke wake kwa kipindi kirefu, wakati asilimia 35 wanamshauri azungumze naye ili ajue mbivu na mbichi.
Naam, huo ni upande wa takwimu, na tuangalie katika baadhi ya maoni ya wadau wamemshauri nini. Tukianza naye Evelyn Salta anasema umekuta shamba wamekulimia mazao yako hayo, hadi pilipili zikiota ni zako. Hongera baba Kijacho.
Hatari sana, nafikiria kama ingekuwa ni mimi ndo napewa ushauri huu hasa. Sasha anasema kwamba mwaka mmoja ni mrefu sana, hili ni somo tujifunze, tujitahidi hata kama ni huko kutafuta, lakini usipite muda mrefu kabla hujarudi kwa wake zetu na kuwatimizia haja zao.
Ngoja ushauri huo.
Naam.
Naam, na hivyo ndivyo tunavyokamilisha Jamii Leo siku hii ya leo. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi naitwa Ramadhan Ngode, lakini tuendelee kwa pamoja katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kuandika tu JamiiForums.